Safari imeanzia. Pokea kwa jina la Yesu. Tusomee hapo 61. Tusomee sasa.
Bwana Mwenyezi Mungu amenijaza roho yake,
Bwana Mwenyezi Mungu akanijaza roho yake,
maana Mwenyezi Mungu ameniweka wakfu,
na Mwenyezi Mungu ameniweka wakfu.
akanituma niwaletee wanaokandamizwa habari njema.
Haleluya.
Amen.
Pokea habari njema kwa jina la Yesu. Sasa Mwenyezi Mungu akanituma ili niwaletee watu wanaokandamizwa habari njema. Praise the Lord. Kuna watu wameishi wamegandamizwa. Kuna watu wamegandamizwa. Hata nyinyi mmesikia ushuhuda kwamba mtu anasoma na kinya hiyo kazi anaionea kwa wengine wakifanya. Praise the Lord. Kuna watu wameishi wamegandamizwa. Kuna watu afya zao zilipokea zilichukuliwa, wakabakishiwa magonjwa, shida. Lakini Mungu anasema siku ya leo niwaletee habari njema kwamba wakati wa uponyaji ni huu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa duniani tuliota ndoto, na tulipoota ndoto zote zingine zilitumiwa ndoto kali za kuturudisha nyuma na kutuambia hatutafaulu. Haleluya. Na sasa tumemjua Mungu, ni kunyenyekea kwa Mungu na kujishusha kwa Mungu. Yeye mwenyewe tena anaenda na ile roho inatafutwa tena, unarudishwa tena kwa ile ndoto. Kama ilikuwa inasema hautafaulu, inarudi na tena. Ikirudishwa tena ni ili uiambie sasa nitafaulu. Tunaelewana? Ni ili uongee, sababu siku ile ulinyamaza, sababu siku ile haukuwa na uwezo wa kuiongelesha, kwa sababu siku ile ulikuwa kwa mizaa, na bado sasa ikaishi kwa anga, huwa inakufuata, inatembea na wewe, unatembea hivi. Kuna roho zinafuata watu, ni kwa sababu hawakuzitoa katika anga yao. Wakati unajuana na Kristo na unaingia ndani ya misingi ya Bwana, anakupea malaika wa kukurudisha nyuma. Praise the Lord. Hiyo ndio kazi ya nabii. Ndio unaweza kuta kuna jambo mtu alifanya nyuma miaka mingi, lakini linarudiwa tena. Ni ili turudi hapo tufanye ibada ingine. Haleluya. Ya kutoa hayo mambo, ya kuvunja hizo roho, ya kukemea hiyo ndoto, ya kuongea tena, lazima irudishwe. Kama bado tuko kwa mizaa, haitakuja uweze kuitoa. Haleluya. Ndio saa ile umeanzia kufuatilia maisha yako, anzia kuyafuatilia ukiwa umemaanisha, kwa sababu hapo ndipo utapewa malaika wa kuanzia kufuatilia hayo maono, hiyo ndoto, ya akurudishe tena hapo. Haleluya. Tuko pamoja? Akikurudisha hapo ndio utakuwa na uwezo na umesimama, utakuwa na nguvu ya kusema sasa. Kuna watu wanasema, oh, nimeota ndoto mbaya hiyo, ishindwe, ndoto mbaya. Isingekuja ikiwa mbaya hivyo haungejua. Haleluya. Hata ukiota umekufa ndio utasema nimeota mbaya mbaya mbaya, lakini adui kama alikuwa amepanga kukuua, alafu ukose kuletewa hii upinge, utaenda na njia gani? Yes. Kwa hivyo wakati inakuja ndio wewe useme no. Na uwe kwa wakati ambao unaweza kusema no. Umepewa ujasiri na nguvu na Mungu na roho na nguvu nyingi za kusema no. Wengi kazi zinaisha kwa kuota. Inakuja una kweli, ninaona nimefutwa kazi. Hauna nguvu ya kusema sitoki. Haleluya. Hauna msingi wa kusema sitoki. Sasa uko tu unasema, ai, nimeota hii ndoto. Hata unasema ndio sitoki, lakini vile umejipanga na vile uko uwezo hakuna, ndio unakuta inayumba, unakuta nini, mambo yanatokea, mambo yanatokea, na kweli unakuta mtu ameanzishwa kazi. Kwanza aliona, lakini kukawa hakuna uwezo. Saa ile tumekuja kwa Mungu saa hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananisikiza? Yes. Ni kuja umeamua, kwa sababu sasa kuna mshipi utarudishwa nyuma. Yes, mliweka kakaseti mkaweka kalamu katikati. Kweli na hawa ndio hawajajua. Kuna kitu ilikuwa inaitwa aje, waambie Saimo. Ile kitu uliweka kalamu katikati unarudisha ya nyuma. Ndio cassette. Ilikuwa inakaaje? Si utumie mic. Haya.
Ulikuwa unazungusha, unairudisha mpaka mwisho, unaianzisha.
Oh. Inaanzia.
Ikianzia, ikiisha, kama hutaki kureverse, unairudisha na bairo.
Ndio ianzie ile wimbo unataka.
Haleluya.
Amen.
Ndio ianzie ule wimbo una, umesikia vile amemalizia? Ianzie ule wimbo una, si kuna wimbo unataka saa hii. Haleluya. Kwani unataka wimbo wa magonjwa? Kwani unataka wimbo wa umasikini? Hapana, si saa hii kuna wimbo unataka. Wimbo wa mbarikiwa, kwamba nimepona, kwamba mimi nimefika. Haleluya. Inahitaji usimame na Mungu vyema. Iweke kaseti mshipi urudi nyuma. Haleluya. Ianzie kuimba wimbo mpya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huu wimbo mpya utakuwa hapo, utarudishwa hivi, utakuta kwa nyumba za nyasi, utasema no, utasema ni wimbo unarudishwa, si ndio?
Yes.
Basi mimi si kwa nyasi, ni mawe. Haleluya.
Amen.
Tunarudi tena, tunarudi, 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 tunarudi. Utakuta madhabahu ya mababu zenu huko na wazazi na nini. No, nimekataa. Divorce nimekataa. Kuchukiwa nimekataa. Kukataliwa nimekataa. Haleluya. Umasikini nimekataa. Madeni nimekataa. Utaenda ukikataa, inarudi tu, inarudi tu, alafu ianzie wimbo mpya. Haleluya, tumwambie Yesu nimebarikiwa. Tumwambie Yesu nimepona. Haleluya. Tunaona vile narudi kijeshi. Sio ndio furaha inakujaga hivyo? Umewahi kuta mtu amekula ameshiba, wewe anaimba. Haleluya. Amefurahia kwa sababu sasa mambo yamebadilika. Haleluya, tumwambie Yesu tumepona. Haleluya, tumwambie Yesu. Tumwambie aje? Tumebarikiwa, tumepona, tumemuona, amekuja. Haleluya. Habari njema pokea leo kwa jina la Yesu.
Watibu waliovunjika moyo, niwatangazie mateka kwamba watapata uhuru.
Amen.
Na
Niwatibu wale waliovunjika. Najua nimekutana na watu wamevunjika moyo, hawako wanajua kama mambo yanaweza kuwa sawa tena. Wanakuambia sisi yale tumepitia. Naona sama kama saa ya jioni imefika kwetu. Mungu amenituma niwatibu moyo. Wale wamevunjika moyo niwaambie hiyo sio si yako sasa.
Amen.
Mungu hakuji kuangalia miaka yako. Angeangalia miaka angesaidia Ibrahimu. Haleluya. Angeangalia miaka angeacha Ibrahimu akiwa wa kwanza. Lakini kama alikuja kwa Ibrahimu na miaka, haleluya, anafika kwako kwa jina la Yesu.
Mia.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Nimekuja kutibu waliovunjika moyo. Ni jambo gani ulikuwa unaangalia hivi unaona ni kama haliwezekani? Ni mahali wapi ulikuwa unaangalia unaona kama umechelewa? Nimekwambia no, haujachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kama utamwamini Mungu huyu leo na utafuata Mungu huyu leo, pona kwa jina la Yesu. Utafurahia kwa jina la Yesu. Utafanya hayo ulitamani kwa jina la Yesu. Utafika hapo ulitamani kwa jina la Yesu, kwa sababu ni Mungu ametumana. Haleluya. Na haja niambia ukienda bagua, uambie hawa, uambie hawa. No, amesema nenda waambie watu wangu wale wamevunjika moyo, waambie sasa yanawezekana. Haleluya. Kuanzia leo neema ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Utaona tofauti sana. Kitu utakuwa unafanya kitu kadogo hivi kana kuitika.
Amen.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Mungu atawashindania kutoka wakati huu. Neema ni ya wakati huu. Hajatumana.
Niwatangazie mateka kwamba watapata uhuru wao na wafungwa kwamba watafunguliwa.
Yes. Na wafungwa kwamba watafunguliwa.
Amenituma niutangaze mwaka wake wa neema.
Na wafungwa watafunguliwa, kufungwa kwamba watafunguliwa. Wafungwa ni wale watu hufungwa sana na madhabahu ya kwao. Kuna watu wako na maono makubwa hapa kwa maisha yao, lakini hayajawahi kutimia. Wapendwa, unaweza jaribu kufanya kitu ukiwa mfungwa, wewe hujui. Mimi ulize, mimi nilikuwa mfungwa. Niliwaambia kama kuna kazi nilifanya kubwa ni ya kutafuta huduma ambaye haikuwa kwa familia. Unakuwa mfungwa kwa sababu sasa kwenu hakuna vitu za aina hiyo. Haleluya. Nikasema siku ile utajaribu kufanya kitu tofauti na kwenu, ndio utaona kweli tofauti itakuwa, sababu utakuwa katika minyororo fulani, na hii minyororo huwa inakufunga usifanye. Sasa ndio hii Mungu anaona wafungwa. Si hakuna mtu apendi kuwa sawa.
Hakuna mtu apendi kufanya mambo makubwa, lakini kuna minyororo huwa inafuata mtu. Praise the Lord. Huwa inakurudisha. Unajaribu kwenda hapa unakuta no. Kupata kazi si shida. Shida ni kukata minyororo ya vifungo. Ni wangapi walipata kazi na mishahara wako nayo, lakini kwa sababu minyororo ya vifungo iko nyuma yao, bado wanahangaika na wanateseka. Shida ni vifungo. Praise the Lord. Shida ni nini? Ni vifungo. Vifungo vya kwetu vinasemaje? Vifungo vya kwenu vinasemaje? Vinaongea namna gani? Na kule ulienda. Haleluya. Hivyo ndivyo tunafaa kufuata na kuangalia tukiangalia Isaya 61. Maandiko yanasema hivi, waambie wafungwa kwamba watafunguliwa sasa. Praise the Lord. Mungu anapoona wafungwa ni kwa sababu maono yako ni makubwa. Ndio unaweza kuwa unapanga mambo makubwa zaidi, lakini kuyafikia mambo hayo inakuwa ngumu kwa sababu ya minyororo ambayo inakufunga. Haleluya. Unalima shamba kubwa lakini unavuna kidogo. Unafanya kazi nyingi lakini unapata mapato kidogo. Hii ni vizuizi kwa sababu vifungo vinasema hautaingia hapo. Sasa unaishi kung'ang'ana ukisema nataka kupita, nataka kuingia kwa ahadi yangu, lakini sasa uko kwa vifungo, naye kamba zile ziko nyuma yako ni nzito, ni kali. Unastahili kuangalia vifungo kwanza. Haleluya. Ndio Mungu anasema siku ya leo, waambie wafungwa, hiyo minyororo nakata leo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Hiyo vifungo vikatike kwa jina la Yesu. Utaweza kutembea. Ndio nimesema unaweza weka kakuku kamoja hapo na kanunue shamba. Hey, mtu ukikuta mtu ana vifungo, utakuta mambo yanafanyika, utashangaa. Haleluya. Kwa sababu hakuna mwingine anatafuta zaidi ya mchwa ile inafanya kazi sana. Lakini unakuta kabisa huyu mtu anachoka jamani. Anatoka usiku anarudi usiku, asubuhi tena karibu usiku. Lakini mtu huyu muulize, mimi mikono yako umebeba nini? Ni vifungo. Haleluya. Mungu anaangalia tu hivi. Anasema huyu mtu nitamsaidia siku ile ambaye nitamuunganisha mahali ndio niweze kukata hii minyororo. Praise the Lord. Wengine hawajui tu walikuwa chini ya vifungo saa hii. Lakini ukifikiria hivi kidogo, uangalia maisha yako na vile umekuja na mahali umefika leo, utaona kulikuwa na kifungo. Utaona tu kuna minyororo ilikuwa hapa ambayo inazuilia uingie kwa ahadi yako. Hata ukipata rafiki mzuri hauwezi kaa naye kwa sababu vifungo vinasema no. Haleluya. Hata ukipata pesa huwezi fanya kitu kwa sababu vifungo vinasema no. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Yes, si mtu mmoja nimeona amekusanya pesa mpaka anazipata. Na amepata pesa anasema mimi nataka kununua gari. Lakini kwa sababu vifungo havisemi, vinasema hatawahi endesha gari mtu huyu. Anakusanya pesa na zinapatikana ndizo hizi. Lakini siku ile ataanzia kutafuta gari, anaanzia kuzunguka. Anaambiwa kuna gari iko Nairobi, anaingia gari, si ndio? Anatoka kwa ile ya sema ile ya gari. Anaambiwa kuna mtu anaambia kuna ingine iko hapa, anaambia sio hiyo. Kuna ingine iko hapa, anatoka kwa ile ya si useme iko ile ya gari. Umeona mtu kama huyo? Anatoa, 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 mwisho wake anapigwa simu, anaambiwa nyumbani kuna hitaji, anatuma kwa ile ya vifungo vinasema hautaendesha gari. Angelijua akate vifungo kwanza, minyororo ikatwe. Kupata gari ni rahisi. Haleluya. Kupata shamba ni rahisi. Ndio mtu anaona mambo magumu, kumbe vifungo ndio vinaongea. Kumbe minyororo hii ndio shida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe minyororo hii ndio shida. Hii minyororo ilikuwa imenishika hapa inasema hautahubiri, hiyo ndio shida. Sasa nikajua na mimi sasa kila nitafanya kwanza, nitapigana vita kwanza, nikate minyororo ndio niache kuzuiliwa kwenda. Nitakapokata hii minyororo basi nitaondoka na nitaenda kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Haleluya. Ndio Mungu anasema siku ya leo ukiangalia anasema vifungo, waambie vifungo vyote nitakata. Katika kwa jina la Yesu. Mahali umeishi umefungwa, kuanzia leo kwa maneno ya mtumishi wa Mungu na sauti ya Mungu natangaza ufunguliwe kuanzia leo. Ufunguliwe toka kwa magonjwa kwa jina la Yesu. Ufunguliwe utoke kwa aibu kwa jina la Yesu. Ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Huyu Mungu aliyetumana mahali hapa na akuweke huru leo kwa jina la Yesu Kristo. Aweke maisha yako huru leo. Aweke ndoa yako huru leo. Aweke watoto wako huru leo kwa jina la Yesu Kristo.
Aweke maisha yako huru leo. Haleluya.
Wataisimika miji.
Anasema mtaijenga upya zile nyumba zilikuwa zimebomoka, yale mambo yalikuwa yameharibika, zile maisha yenu yalikuwa yameharibika. Ndiyo anasema mtajenga tena upya. Pale pale mtaanzia leo, pale pale mtasikia sauti yangu leo. Hata yale mambo yenu yaliharibika huku nyuma, huko mtajenga tena upya. Ndio magomvi haya yanaitwa magomvi. Waambie watajenga kuanzia leo maisha yao tena. Aidha ulikuwa na ndoa na ikaharibika, hata umejaribu kuisaidia imekataa. Hiyo ilikuwa wakati huo. Saa hii anasema mtajenga tena upya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tumalizie. Tuendelee.
Kwa vile mlipata aibu maradufu,
Kwa vile mlipata aibu maradufu,
watu wakaona kuwa fedheha
watu wakawaona kuwa fedhea.
ni majaliwa yenyu. Sasa mtapata eneo maradufu kuwa mali yenyu.
Bila sasa watu mliaibika. Rudia tena.
Kwa vile mlipata aibu maradufu,
Kwa vile mlipata aibu maradufu,
watu wakaona kuwa fedheha ni majaliwa yenyu.
na watu wakaona fedhea ni majaliwa yetu. Si nimesema hivyo, kuna watu waliona fedhea ni majaliwa yetu. Kuna watu waliona kama tunacheza tu, bado tuko kwa michezo tu, bado tuko kwa mizaa tu. Wakaona ni kama tutaendelea kudharauliwa, tutaendelea kutukana, tutaendelea kufanyiwa vyote vile wanataka. Maandiko yanasema wakaona fedhea ni sehemu yenu, wakafikiria fedhea ni sehemu yenu, wakawadharau mpaka mwisho. Sasa Mungu anasema
Sasa mtapata eneo maradufu kuwa mali yenyu, na furaha yenyu itadumu milele.
hiyo ndiyo furaha sasa. Hiyo ndio kitu tulikuwa tunatafuta. Wakati unavumilia, unafanyiwa mambo, unavumilia, unatafuta ufike hapa upatiwe vitu maradufu. Nasema ni aibu sana kwa yule msichana alisema nataka kichwa ya Yohana. Maana kichwa ya Yohana hakupika akunywe supu. Si ndio? Ule msichana alisema nataka kichwa ya Yohana, sio ni aibu? Angevumilia akae hivi aambiwe sasa utapata maeneo maradufu. Si nimetukanwa? Si unadharauliwa kwa vile uko? Sasa Mungu aseme hiyo shida walikuwa wanakuona nayo, wanakudharau nayo hiyo, sasa naitoa na kubariki maradufu. Haleluya. Sasa hiyo ndiyo furaha, sababu anasema na mtafurahia milele. Yaani furaha yako haitaisha tena sasa kutoka hapo. Hapo ndio huwa tunang'ang'ana kufika sasa. Hapo ndio mtu anafaa kung'ang'ana kufika. Ndio unasikia sasa utatukanwa, utadharauliwa, lakini usijipiganie, usiulize maswali, kwa sababu unataka kufika hapa wanakuona fedhea kama chakula yako, waona aibu kama chakula yako, wanaona maongeo yao kama utaishi hivyo, wanafikiria ni hivyo, lakini Mungu anasema sasa na mimi nakuja sasa nikubariki mara ndufu. Haleluya.
Amen.
Si ndio hiyo? Nimesema msichana ameimba vizuri. Badala aseme nipewe mamilioni na angepewa. Na mfalme anasema nitakupatia hata nusu ya ufalme wa. Anaitisha kichwa ya mtu. Sasa ya nini? Ni hao watu ambao wanapenda kulipisha vitu na mdomo yao hapo hapo. Si ndio hiyo? Unakosa hizi baraka za Mungu unalipisha na mdomo hapo. Mtu anakuongelesha hivi na wewe unaenda unalipisha hapo. Sasa huwezi pata hizi maana umeliji. Anasema endelea tu. Nimesema vile nimeumia sasa, mimi moyo wangu umeumia sana sababu ya ile kazi ambayo nafanya hapa. Moyo wangu umeumia sana, niko na kidonda kubwa sana. Naendelea kumwamini Mungu nikimwambia nisaidie na unishikilie, kwa sababu vile nazidi kuomba hivi unakuta unapigwa vita 100 kwa 100. Unaweza kaa hapa kila saa unaambia watu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi sababu mtu amesimama hapa. Hii ni kanisa sasa unakuta mtu ana saa hizi ndio kanisa hii. Saa hizi ndio hii kanisa unakuta watu wanaelezewa hapa wakiwa mbali. Saa ile anaelezewa, haelezi watu 10. Anaelezwa mtu mmoja. Ni kweli. Wanakujanga hapa mtu mmoja mmoja. Sasa mtu huyu akija hapa kumhudumia inakuwa kazi. Kumhudumia ni kazi kwa sababu unapigana vita hapa na sauti. Sasa namuombea alafu sasa kumwambia kitu kuja nini? Ya. Inakuwa kazi zaidi, lakini naamini Mungu tu vile tunaenda tu hivyo, Mungu ni mwaminifu. Haleluya. So tunaendelea na Mungu anaweza na kila kitu kitakuwa sawa. Tuendelee. Wanaona fedhea kama chakula yako, lakini Mungu anakuja kukulipa mara ndufu.
Ndugu,
Tuendelee.
mimi Mwenyezi Mungu napenda haki,
Mimi Mwenyezi Mungu napenda haki.
nachukia unyang'anyi na uhalifu.
Na Mungu anasema nachukia unyang'anyi. Hapo tunaambiwa tuweze tuwe tayari na uwe uamue. Mungu anakuambia anapenda haki. Kwa hivyo kuanzia leo tenda haki.
Haki.
Vitu vya huyu Mungu tenda. Kama unataka kuona mali ya huyu Mungu tenda. Kuanzia leo mambo haya Mungu ameongea kwa Isaiah 61. Kama unataka yaingie kwa maisha yako yote hivi na upiganiwe kwa hawa maadui wameishi kukutesa na kukuhangaisha. Kuanzia leo tenda. Anasema mimi napenda haki na
Nachukia unyang'anyi na uhalifu.
anachukia unyang'anyi na uhalifu. Usipende kunyang'anya mtu. Usipende kunyang'anya mtu. Tumika na haki. Kila kitu utakaofanya, fanya kitu ya haki. Tunaelewana? Yes. Mambo ya kunyang'anya wachana nayo. Uone Mungu. Tuendelee.
Nitawatunza watu wangu kwa uaminifu,
Na kuanzia sasa anasema nitatunza watu wangu kwa uaminifu.
nitafanya nao agano la milele.
Nitafanya nao agano la milele. Haleluya. Nitatunza watu wangu na nitaweka agano. Pokea agano kwa jina la Yesu. Haleluya. Simama upokee agano. Pokea agano kwa jina la Yesu. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Pokea hilo agano kuanzia leo. Agano la milele kwamba utatumikia Mungu, kwamba utatembea na Mungu na furaha yako haitaisha tena. Kuanzia leo Mungu akushindanie, Mungu akupiganie, Mungu akutetee kwa jina la Yesu. Keti.
Wazawa wao watakuwa
Wazawa wao.
maarufu. Wazawa wao watakuwa maarufu kati ya mataifa, watajulikana kuwa maarufu kati ya watu wengine.
Yes. Watoto wenu watakuwa maarufu, watoto wenu. Ndio anasema wazao wenu sasa watakuwa maarufu kati ya mataifa. Ukikuta unakipata mtoto na Mungu anapanga maisha yake, anakuwa sawa. Si hata wewe utang'ang'ana kuwatafutia kazi, si wewe utahangaika kutorana na shida, au utaenda kutoa maongo ya 200,000 500 ndio upate kazi. Mungu ndiye atakuwa anafanya hii kazi. Anasema wazao wenu watakuwa maarufu. Haleluya. Watoto wenu watakuwa maarufu. Ikiwa tutanyenyekea kwa Mungu huyu na tumfuate leo hii vile anasema, na tumfuate tu huyu Mungu, watoto wetu hawa tumezaa, Mungu ametupatia, na wale watabarikiwa na wao. Kuanzia hapo utajionea vile kutakuwa dunia hii. Haleluya. Utasikia wawili yako huku, wawili wameshika pande hii. Hata sasa hivi tutakuwa na watu huku wamekona kazi kubwa kubwa na washirika wetu, kumbe ni watoto wetu walibarikiwa. Haleluya. Hiyo ni kazi ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo kuanzia leo nisikie Mungu analalamika hapa akisema, watoto, sasa nitafanyaje? Hii si kazi yako. Kwani uko na 12 kama Yosefu, kama Yakobo. Haleluya. Tuko pamoja? Yes, sasa ni hapo tu unasimama tu na Mungu na wapatiana, Mungu wapiganie. Kama utanena mengi wabariki. Mungu wabarikiwe. Na wewe fuata njia ingine, kazi utafanya, elekeza watoto kwa njia hiyo ya Mungu wako. Haleluya. Waonyeshe, waambie nifuate. Si mnaonaga vile mimi nafanya? Haleluya. Si unaona chukua watoto tudogo tunawaambia kujeni twende. Hata usiku si unaona beba hata usiku saa 9 nikuje nao. Msiulize kwa nini siachi wangu. Na mlipokuja niliwaambia na nyinyi Mungu amesema. Si Mungu alisema grace. Alisema na sisi tufuate wa Mungu huyu na watoto wetu. Ndio wengine walikuwa wameenda wakawa wakubwa, sasa ni ngumu kuwarudisha. Lakini wale Mungu amekupatia na hiyo neema pia, na ukiomba na kuwaita na sacrifice na nini, utawakomboa. Hakuna linaloshindikana mbele za Mungu. Kama anaponya ukimwi ni nini hawezi fanya? Kama anaponya kansa ni nini hawezi kufanya? Mimi sitembea na Mungu wa ukweli na anayeweza. Kwa hivyo kama ni hivyo, ninaamini kwamba hata hawa ambao watu wanasema haiwezekani, ni wewe utachukua hatua. Wewe ndio utachukua hatua, ndio unasema haiwezi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yanawezekana. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Haleluya. Ni wewe uchukua hatua, alituambia na sasa nyinyi mnifuate na watoto wenu. Sasa ukiacha wako sawa sawa. Usiniambie sikusema, nilisema. Usiniambie ni mbali unatoka mbali gani? Fanya kazi, tufanye kazi. Amini Mungu anaweza, kila kitu itaenda vizuri.
Kila atakayewaona atakiri kwamba wao ni watu waliowabariki Mwenyezi Mungu.
Na kuanzia saa hii kila yote atakayewaona atasema hawa watu wamebarikiwa, hatuwezi shindana na hawa. Haleluya. Hawa watu hatuwezi shindana na hawa. Tayari hawa Mungu ako upande wao.
Ndio anasema na kuanzia hapo sasa watasema hatutawezana na hawa, acha tupe nafasi waendelee. Haleluya. Ehe, tumalizie.
Nitafurahi sana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, nafsi yangu itashangilia kwa sababu ya Mungu wangu, maana amenivika vazi la wokovu, amenivalisha vazi ya uadilifu, kama bwana harusi ajipambavyo kwa shada la maua, kama bibi harusi
Yes. Yes. Ehe. Hiyo yote chukua. Haleluya. Ni nani mwingine amepambwa kama si wewe?
Ni mimi.
Sema ni wewe. Kuanzia leo umepambwa, kuanzia leo umefunikwa, na ndio nimesema ukitoka hapa usijilaani tena wewe mwenye, maana tayari Mungu amefanya kazi, amekupamba, amekufunika. Hakuna mahali utaonekana aibu, na unless wewe utoe aibu yako wewe mwenyewe kwa watu. Lakini vile utakuwa unatembea hivi, watasema huyo ni mbarikiwa. Haleluya. Huyo ni mbarikiwa. Vile watakuona hivi, hakuna kitu kingine. Hata ukiona wanaongea kwa mdomo usiwaambie nini, wanasema wewe umebarikiwa. Haleluya. Hawataweza kukuonyesha kidole, wataonyeshana na huko. Ndio umebarikiwa. Ndio usione.
Amen.
Haleluya. Tuko pamoja. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Barikiwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Ehe, tuendelee.
Kama bibi harusi ajipambavyo kwa joasi zake, hivyo kama vile ardhi ioteshavyo mimea.
Yes. Huo ni mstari wa 11. Si ndio?
Yes.
Unasemaje?
Hivyo kama vile ardhi ioteshavyo mimea
Hivyo kama vile ardhi ioteshavyo mimea
na shamba lichipushavyo mbegu,
na shamba
lichipushavyo mbegu zilizopandwa humo,
mbegu, ehe, kama vile ardhi hufanya nini?
kama vile ardhi ioteshavyo mimea
Kama vile sasa ardhi inaotesha mimea. Ndio hiyo ardhi inaotesha mimea. Haya ni mambo hatujui kule yanatoka, si ndio? Haya ni mambo hatuelewi vile huwa yanakuja. Hiyo ni kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kama vile ardhi ioteshavyo mimea, ehe,
na shamba lichipushavyo mbegu zilizopandwa humo,
na shamba linatoa mbegu zile zimepandwa humo.
Mwenyezi Mungu atasababisha uadilifu na sifa kuchomoza mbele ya mataifa yote.
Yes. Ni kumaanisha hawatajua vile umebarikiwa.
Amen.
Haleluya. Anasema vile tu mbegu zinamea hata bila kujua zinatoka namna gani, vile shamba linamea bila kujua nini, hivyo ndivyo sasa nitawafanyia nyinyi. Yaani atawainua, hawatajua vile imefanyika.
Amen.
Utakuta kuanzia leo Mungu amewapigania.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama vile shamba, rudia tena. Hiyo ndio tunamalizia nayo. Si ni 12 ya mwisho?
11.
Oh, 11 ya mwisho.
Hivyo kama vile ardhi ioteshavyo mimea
Na kama vile ardhi ioteshavyo mimea
na shamba lichipushavyo mbegu
na shamba linatoa mbegu inachipuka.
zilizopandwa humo, Mwenyezi Mungu atasababisha uadilifu na sifa kuchomoza mbele ya mataifa yote.
Ehe. Haya. Taweka sasa uadilifu na sifa ndani yetu na tuonekane na mataifa yote.
Amen.
Ataweka uadilifu huo sasa ndani yetu na heshima ikuje ndani yetu, kisha sasa tutaonekana na mataifa yote.
Yes. Amen. Amen.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Hiyo ni ahadi ya kanisa sasa. Hiyo ni ahadi ya wewe. Kanisa si ni wewe. Kanisa sema kanisa ni mimi.
Kanisa ni mimi.
Haleluya. Hiyo ni ahadi ya washirika. Haleluya. Hiyo ni ahadi ya watumishi wa Mungu. Haleluya. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Yaani atawainua tu hivi hawatajua imefanyikaje.
Amen.
Sababu mimea inamea, tunauliza haya, mvua ilinyesha, tunaona green imetokea tu, si ndio? Tunanyamaza, maana mwenye kazi sio sisi hiyo. Haleluya. Ndivyo atakuinua tu hivyo, alafu anasema nitaweka hii heshima ndani yako, watakuheshimu, alafu nitakutoa kwa mataifa wote, watakupigia saluti.
Amen.
Pokea hiyo neema leo kwa jina la Yesu. Barikiwa kwa jina la Yesu. Piganiwa kwa jina la Yesu. Pokea hiyo baraka, pokea hizo baraka, pokea huo ushindi kwa jina la Yesu. Kanisa linapokea, madhabahu yanapokea kwa jina la Yesu. Wamama wanapokea, wazee wanapokea, shirika wanapokea, vijana pokea kwa jina la Yesu. Wazee pokea kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu. Kuanzia leo Mungu anakushindania. Kuanzia leo nakuletea habari njema kwamba hautalia tena kwa jina la Yesu. Kuanzia leo pokea habari njema, hautadharauliwa tena. Kuanzia leo maadui zote, maadui wote Mungu anawafuata, anasema ndiyo siku ya kulipiza kizazi. Atakupigania, atakusaidia, atakurejeshea kwa jina la Yesu. Pokea urejesho, pokea ushindi, pokea furaha kwa jina la Yesu. Kuanzia leo unapata habari mpya, unaimba wimbo mpya kwa jina la Yesu. Huu muda umebakia, ufunge mwaka, utafurahia kwa jina la Yesu. Pokea amani, pokea ushindi, kanisa libarikiwe kwa jina la Yesu. Funga macho, mwambie Bwana ni asante. Shukuru Mungu, mwambie Jehova tunakuinua.